Tunayo taarifa moja kubwa ambayo ni kuuawa kwa majambazi 6 na kupatikana kwa silaha aina ya AK47 3, magazini 8, risasi 217 za AK47 na mabomu ya kutupa kwa mkono ya kivita 8. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam mnamo tarehe 29 mwezi Novemba 2018 huko katika maeneo ya Ubungo Ufi, kupitia kikosi kazi maalum cha kupambana na ujambazi kanda maalum ya Dar es Salaam kilifanikiwa kuwaua majambazi 6 na kukamata silaha hizo nilizozitaja, lakini walianza kwa moja aina ya AK47, risasi 11, kitambulisho chenye namba ya 02 230 someka kwa jina la Tofili Manikariza. Yeye huyu ni mkaazi wa Rukana Rugombo nchini Burundi, na kitambulisho pia cha kazi kilicho tumiwa na kikundi cha CNDD FNDD chenye jina la Teofil Manikariza katika majibizano ya risasi. Majambazi hao waliuawa baada ya mtego uliowekwa na askari kufuatia taarifa zilizopatikana kwamba wahusika hawa walikuwa wamejipanga kuja kufanya uhalifu mkubwa wa kuvamia benki za hapa mjini katikati kwa ajili ya kufanya uporaji mkubwa. Baada ya taarifa hizo tulipata taarifa pia kwamba kuna wahalifu wazoefu ambao wengine ni waajiriwa wa kule Burundi ambao wana mafunzo kama huyu niliyemtaja Wile Irakozes ambaye yeye ni komando na raia wa Burundi. Lakini pia kuna Jini Magisha naye ni raia wa Burundi, lakini pia kuna Mtanzania ambaye anaitwa Omari Nasoro. Hawa walikuwa na bunduki 3 aina ya AK47 kama nilivyozitaja, lakini walikuwa na magazini 8, walikuwa na risasi 217, lakini pia walikuwa na mabomu ya kutupa kwa mkono 8, ambapo walipanga tarehe 29/11/2018 kwenye majira ya saa 10:30 alfajiri walipanga kwenda kuvamia na kufanya tukio la kumpora mfanyabiashara aliyekuwa akisafiri kuelekea Morogoro, akisaidiwa na ambaye alisadikiwa kuwa na kiasi kikubwa cha fedha. Watuhumiwa hao walikamatwa baada ya kuwepo kwa matukio ya uhalifu yaliyotokea huko Mabibo External. Ikumbukwe kama wiki mbili zilizopita kuna uporaji ulifanyika kwa kuvamia gari iliyokuwa na fedha kiasi cha shilingi milioni 50, lakini pia waliweza kufanya uhalifu mwingine kule Tegeta hiyo tarehe 15 Novemba 2018 ambapo walimvamia mfanyabiashara wa China ambaye naye aliporwa shilingi milioni 10. Matukio haya.